Hello, hellos. Thank you so much for tuning in again. So leo kuna story ingine noma sana hapa hivi I'd love us to talk about, na ni story ya majob scam. Yes, so as you people know very well, kuna watu huku nje wana take advantage of people that are looking for jobs. Wanawaambiwa tume personal documents, like results slips za education, watume copies of their IDs, birth certificates, blah blah blah. Sometimes even money in exchange for a job opportunity pahali fulani fulani ama kwa kampuni fulani fulani. Na hii kitu inafanyika Nairobi, Kenya, Africa, dunia mzima in general. And I feel like it's something, it's important that we speak about it, iwaweke rada nyinyi wenye bado ijawafanyikia, mkae ridho ndo isiwafanyikie, cause it's not a nice thing manze. You can imagine wishing ama praying to God so much that you find a job, upate tu kitu yenye ita keep on your feet manze, ikupatie something, that's yani kado kiasi, but uipati na sahii ushago miles ama lengths kufanya things towards getting that job. For example, niyo nimewaambia kutoa labda do. Una imagine kutoa do kiasi fulani ndo upatiwe job pahali fulani alafu ina bounce. Unaona hiyo struggle yote, it's not something good. So it's important that we talk about this. Kuweke rada sana, ukae rada wewe mwenye bado haijakufanyikia. So as always manze, hii kitu imenifanyikia and that's why I brought it up. So kuna hii time fulani manze nimesota sana huko mtaani, nimetulia, I have nothing to do, maisha imenichapa kiboko manze, nimesota yangu yote, niko tu mtaani nimerelax, and I was so desperate to get any job. And by any I mean any. I was ready to do anything manze, nitoke tu mtaani and I have also something, yani niko tu proud nimefanya kitu nikapata something, money in return, na nifanye nayo 1 2 3 things that I needed to do. So niko mtaani nimetulia, and I was so, ukiwaga hii situation una make phone calls kwa your friends, especially wao wenye wako na tayari na majob, unawaambia ni aje, si unishikanishe hata huko kwenyu, unafanyanga job gani, si unishikanishe hata huko. Lakini as you know manze, kukuwa noma na sijui, I think it's just a stage in life unafaa upitie kiasi manze, na kama hujawahi pitia manze, then you're so lucky, you're so lucky, you're so so lucky, juu ni stage ingine noma sana na ni state ingine noma. So nilikuwa nimetulia one time and then my friend calls me. My friend anaitwa YFK Sebaloz, big up by the way sana. Thank you so much for the continuous support man, you've always been my bro. So YFK gives me a call and tells me kuna hii job opportunity imepatikana na ni ya huko Shell, kuwa mtu wa petrol station, yani kujaza magari mafuta, na ni ya huko Nakuru. Unaweza kuwa interested juu pia mimi niko interested na nimeapply, so sijui kama uko down for it, naweza patia huyu msee mwenye anashikanishana namba yako akupigia, alafu mbonge further akwambie requirements bla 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 bla. Nikwambia iko sawa manze, niko 100% willing manze kufanya. Sikuwa na care job ni aina gani, I just wanted a job na hii imejipresent mara hiyo hiyo. So the guy calls me akaniambia ni aje, mimi naitwa sijui nani, mimi ndo manager wa Shell sijui nini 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 nini. Nikamwambia hey, poa poa. Akaniambia number one, uko na good conduct? Nikamwambia good conduct mi sina. Akaniambia okay, hiyo usijali, niko na mtu wangu huko DCI, kitu tu utafanya ni utanitumia 1500 ya kushughulikia hiyo good conduct. Alafu sahi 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 nataka uende unitumie, upimwe, unitumie measurements zako za nguo, measurements vizuri vile mafundi hufanya. Nikamwambia sawa mara hiyo hiyo. So nikakimbia huko nje hivyo mtaani, nikatafuta pale kuna fundi mzuri wa manguo, nikafika hapo nikamwambia ni aje nichukue ma measurements tafadhali, unipime chest, sijui shoulder, nini nini, waist, bla bla bla, mnaelewa mo. So nikaenda nikachukuliwa measurements, nikatumia the guy na 1500 ya kutengeneza good conduct, cause it was like on a Thursday, I think, if I'm not wrong, it was on a Thursday, na alikuwa ametuambia hiyo job inaanza Monday. In fact, he was picking up the last people, juu kuna watu washachukua chukua, but he only needed like four more people. In fact, hata akaniuliza, "You have a friend? Uko na rafiki mwingine mwenye anataka hiyo kazi?" But hiyo time manze, I didn't have any friends who were willing to do such a job. So nikamwambia hapana, for now ni mimi peke yangu. Akaniambia iko sawa basi.
So nitumie hizo vitu haraka haraka tuanze ku registration. Nikashughulika hiyo measurements and the money for the good conduct nikamtumia. Nikapigia my friend YFK Sebaloz nikamwambia ni aje, I've sent the guy pesa ya good conduct na nimemtumia measurements. Akaniambia hata mimi nilifanya hivyo hivyo, so wacha tungoje tuone vile kutakuwa. He's supposed to call us back kwa sababu kazi inaanza on Monday. Nikamwambia oh, hiyo poa basi. So immediately manze nikaanza kujitayarisha tayarisha hapo. Sasa unafua tule tunguo twenye mtuchafu zile zenye unatupanga chini ya kitanda. So yeah, wazee nikaanza kujitayarisha tayarisha cause you know ni Nakuru. Nakuru ni mbali kiasi na Nairobi. So ilibidi ni pack like almost all my clothes, three quarter of my clothes, viatu nini, yani niende nikaage nazo huko hivyo, unaona. So preparation ikaanza mapema hivyo as I've told you guys. So nikajitayarisha nikajitayarisha and then my friend calls me akaniambia itabidi niende kwao, tuende up country kwao, cha kwao yani Limuru, tutulie huko Limuru kiasi and then on Monday tuamke asubuhi kama tumeenda, cause he has a uncle who was willing, ako na whip and he was willing to take us to Nakuru, unaona. So akaniambia nijitayarishe and then tuende. So yeah, nikapack, I think it was on a Friday, nikaenda kwao and then tukaenda Limuru. Tukafika hiyo Limuru, I think it was that Friday night ama yes, Friday night. Tukatulia huko on Saturday, Sunday, he was also showing me huko cha kwao nipate pate kujua the area because I had never been to Limuru by the way. So nilikuwa nasikia tu watu wakisema Limuru, hiyo weather ya huko manze, Limuru si place poa ya kuishi, but me I kinda enjoyed it manze, nilienjoy mi hiyo weather ya huko. Ama maybe sijui, labda ni vile nilikaa siku mbili najichocha hapa. Maybe if I would have stayed there for like a week, ningeanza kufeel sasa ikiwa severe hiyo baridi. Nasikia inakuanga noma sana by the way. But mi nilienjoy by the hizo 2 days. It was a dope place. So Monday asubuhi we were to arrive hapo kwa job place 10 a.m. So tukatoka of course mapema sana, we prepared the luggages, tukaziingiza kwa gari and we proceeded. So tukafika, the guy, huyo the manager had sent us details za pali hiyo job iko, reporting time, nini nini nini, blah blah blah, and he had also sent us a name of a manager mwenye tungepata pale. So tukafika, we get off the vehicle, tukaproceed hapo, tukauliza one of the guys hapo, "Hey, ofisi zenyu ziko wapi za hapa hii branch?" Akatuambia, "Hey, ofisi sisi hapa hatuna ofisi." Kwambia, "Hey, okay, sawa, na mkubwa wenyu yuko wapi ama someone who can speak to?" Akaita, I think it's the supervisor ama sijui ndo manager ama ni nani, akakam. Kwambia ni aje, sisi ndo hao new employees tumefika, so sijui tuna proceed aje. Akatuambia, "New employees?" Tukamwambia, "Hey, tulitumwa hapa na manager fulani fulani, na hata tukaambiwa tukifika hapa tutaongea na tutapatana na huyu Mr. nani nani na tuongee na yeye." Tuambia, "Hey, hawa watu mmetaja mimi siwajui, na kitu ya pili mimi sijasikia about any employees coming, ama pia hatuna hata that offer for now. So unaona kuna employees tayari wanafanya kazi." Kaambia, "Eh, hapana, but tumetumiwa coordinates, hata kila kitu ndo hizi." Tukamuonesha yenyewe details, akatuambia yenyewe sijakataa, hii ndio hiyo petrol station, lakini hapa yenyewe hata hatuna ofisi, hata hakuna hawa watu mnataja, mimi siwajui, na hakuna program kama hiyo mi najua inaendelea. Kaambia, "Hey, uko sure? Unaweza basi pigia mkubwa wako naye simu a confirm." Akapiga simu and then he confirmed yenyewe there's nothing like that. In fact he akaulizia hao watu wenye tulikuwa tunamwambia from his superiors, but wakasema hawajui. So immediately hao vile walisikia hivyo wakamwambia tuambie it was a scam. Na pia sisi yenyewe hapo now we had come to a realization kwamba yenyewe manze tulikuwa tumekuwa fooled. We had been fooled and there was no job opportunity manze. It was so heartbreaking. Nilifeel pinch kwa roho manze because hey, manze you can imagine nilikuwa nimelive mtaani kama nishaambia mabeste nimepata job opportunity manze Nakuru, they wished me luck, unaona, my parent akaniombea. Una imagine hizo vitu zote manze, wewe kuzipicture tena hivi manze, kurudi mtaani tena watu wa kuangalia tena watakuwa zile za rada, si I thought you had gone for a job yani huko Nakuru. So nilifeel pinch ingine bigi. I felt a pinch in my heart manze.
Nikafeel vibaya sana, but it had happened manze, hivyo ndo kuendanga. So tukaingia kwa gari, we tried calling that guy, tukampigia ni aje, and we didn't pretend, we tried to pretend like hatujafika bado and like everything is cool. So tukampigia ni aje, tuko tumefika, tuko hapa kwa Shell, uko wapi? And then he was like, mko hapo hapo hapo, acha basi nikuje. We gave him some time, hafiki. Nampigia tena, haufiki, tuko hapa tunakungojea. Ati sasa mmeonana hapo na huyo branch manager mwenye niliwaambia sijui nani. Tukamwambia hata yeye tunaambiwa ati hayuko, ati sijui leo hajaripoti. So ni wewe tu mwenye ndo tunangoja ukuje. Akasema ati okay, wacha nikuje, and then kidogo akazima simu. Hapo sasa we confirmed kwamba yenyewe huyu ni mtapeli, because a real manager haezi wafanya kitu kama hiyo. Alafu you are again supposed to find him on site kwa sababu he's expecting to find new employees. But for in this case huyo jamaa hata hakukuwa, and then we are the ones again to follow up, ni aje tumefika, uko wapi? So tukaconfirm yenyewe really it was a job scam. So tukaingia kwa gari na tukarudi manze, tukarudi Limuru kwa my friends up country huko Chakwao. Tukatulia huko that Sunday night and then Monday back to Nairobi. You can imagine manze, sasa mabeste zako wote jana juzi ulikuwa unawaambia bye manze, unawaambia ni aje, nitakuwa na kamu, nitakuwa natoa form. You know how it goes down in the ghetto, unaona? Or when you get a job opportunity mbele ya watu wengine, they now see you as the savior. Wewe sasa ndo utakuwa unatoa rada, unacheki. At least ukiangukia kitu you send them something, eh? You can imagine manze, wewe sasa savior kurudi mtaani, back to square one, you're back to the same state. Hakuna sasa mkombozi, hakuna yule wa kusaidia mwenzake. No one. In fact it's worse because I've spent 1500 imeenda hivyo ya kutengeneza good conduct na hizo mafare za kufika huko 1 2 3 1 2 3, buying 1 2 3 things that I didn't have that I could need, unaona? So manze, hivyo ndo kukakua and nikarudi back to square one. So hivyo ndo kulienda manze. Job scam ni noma sana huku Nairobi na inafanyika. So we kama bado haijakufanyikia manze, kaa rada. Ukiitiwa job pahali or someone akikuitia job, make sure you know them very well. Usiharakishe manze kwa sababu umeambiwa ni job opportunity. In fact some of them wanaekaga hata hapo mshahara, wanakwambia job opportunity, you'll be getting 60,000 per month. Unaona, inakufanya adrenaline inapanda haraka and you become blind. You just see that 60,000 and see nothing else. So if they ask you for hata 30,000, you send, because you're like, ay, 30,000 na next mwisho wa mwezi I'll get 60K, it's nothing. So kaeni rada sana manze. If you ask to send anything before getting a job in return, no, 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 no. Kaa rada sana and then make sure you research ni job gani umeitiwa. Anakuambia ati Shell, ingia kwa Shell portal, angalia angalia kama kuna job opportunities, if they are looking for people, kama ni ya kampuni fulani, ingia kwa portal yao, Google it, buy bundles za 2 MB, Google hapo uangalie their portfolio, angalia what they deal in. Piga hata hiyo hotline number. There are usually hotline numbers in most of these websites. Piga, sikia if there is a job opportunity indeed. Na kama ni mtu anakuitia nayo, make sure you know this person. You can always trace him. Ndo kitu ikifanyika, you always know where to find the person. So kaeni rada manzee, na if you're looking for a job manzee, usijali manzee. I think the best solution is always to pray manzee and to put your trust in God. So zidi tu kuomba and go through the right channels, and I'm sure manzee utapata job. If you already have one manzee, be grateful. Yes, so that was my experience manzee. Until next time, peace, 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 peace.